Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupa, na leo ni siku yetu ya 20 ya mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana. Na leo ni siku muhimu sana kwa sababu agenda yetu ya maombi ya siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya elimu za watoto wetu, na tutakuwa tukimshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya kidato cha 4. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya darasa la 7. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wote ambao wamefanya mitihani. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wote ambao tuna matokeo yao ya mitihani. Kwa hiyo mambo mawili tunayoyafanya leo ni kumshukuru Mungu na kwa ajili ya elimu za watoto wetu, na ndani yake sasa tutamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya kidato cha 4. Kama mzazi, mtoto wako amemaliza, matokeo yake ya kidato cha 4 yametoka, tupate muda wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo leo katika maombi yetu ya mfungo tuna agenda hiyo kubwa ya kuombea elimu ya watoto wetu, kuombea way forward kwa ajili ya watoto wetu, kuwaombea ili wanapo safari yao ya masomo Mungu aendelee kuitakabali, Mungu aendelee kuonekana kwao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Maandiko yanasema, unajua maandiko yanasema kwenye Luka sura ya 17 ule mstari wa kuanzia ule wa 15 kuendelea, iko habari ya watu ambao Yesu aliwaponya, walikuwa wenye ukoma 10, lakini Biblia inasema kwenye mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu shukrani? Hawakuonekana waliompa Mungu, waliorudi kumpa Mungu, waliorudi kumpa Mungu tukufu, ila mgeni huyu? Yesu aliwaponya 10, lakini alipowaponya hawa 10 alitegemea watarudi kushukuru, lakini kwenye kushukuru hawakurudi tena. Watu wengi walifunga na kuomba. Kuna watu ambao tuliwaongoza kwenye maombi wakafunga siku zote za mitihani ambayo watoto wao walikuwa wanafanya mitihani. Walikubali kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Lakini leo baada ya matokeo, mtoto amepata division 1, amepata division 2, utamwambia hebu funga siku moja leo kumshukuru Mungu, na atakuambia kwamba hawezi kufunga. Mungu atakuwa amefanya, mtoto wako amekupa division, Mungu amempa division 1 ama division 2, na leo utamwambia mtu hebu utoe sadaka, tafuta sadaka ya shukrani umshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa ajili ya matokeo ya mwanangu, na hilo jambo litakushinda. Litakushinda kwa sababu kwenye mambo ya kumshukuru Mungu Biblia inaonyesha tangu wakati Yesu akiwa hapa duniani ilikuwa ni jambo gumu sana watu kurudi kwa Mungu, kumwambia Mungu asante ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo maandiko yanasema tunapomshukuru Mungu kuna mambo mawili haya. Moja ni kumshukuru Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu, lakini mbili ni kumshukuru Mungu kwa sadaka. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu fanya mambo mawili. Moja, omba maombi ya shukrani, tamka maneno ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, usiache kumshukuru Mungu kwa sadaka. Usiache kutoa sadaka ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hili ambalo umelifanya kwa ajili ya mtoto wangu. Na hata kama mtoto wako hajamaliza form 4, usiache kumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu. Ikiwa tu umesikia ujumbe huu, mtoto wako anasoma, na hii nafasi iwe nafasi kwako ya wewe kutoa sadaka kwa ajili ya elimu ya watoto wako, iwe ni sadaka ya mbegu ya kumwomba Mungu aendelee kuonekana kwenye elimu ya watoto wako. Labda wako chuo kikuu, labda wako shule ya msingi, labda wako sekondari, lakini mwambie tu Mungu, sadaka hii 2025 ukamfanye mwanangu kuwa kichwa na wala hata kuwa mkia. Kwa hiyo nitakupa namba ya simu ambayo ipo na hiyo unayoiona hapo. Nitakupa namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kutuma sadaka yako wakati wowote. Sasa ukatuma sadaka yako leo hii tunapokuwa kwenye maombi haya siku ya leo, naomba asiwepo mtu hata mmoja ambaye hataweza kumshukuru Mungu katika siku ya leo. Kwa hiyo naomba tuelewe vizuri. Neno la Mungu linasema pia kwenye kitabu kile cha Wathesalonike 5 mstari wa 18 kwamba mshukuruni, shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nataka tumshukuru Mungu hata kama mtoto wako hakufaulu kwa kiwango ulichotarajia, hata kama hakupata matokeo uliyoyakusudia. Hatumshukuru Mungu kwa sababu huyo mtoto wako amepata 1, amepata 2 au amepata 3. Tunamshukuru Mungu hata kama mtoto wako amepata 4 ama mtoto wako amepata 0. Tumshukuru Mungu. Kwa nini? Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Lingekuwa ni jambo la division A bado tungeshukuru. Lingekuwa ni la division 0 tunatakiwa kushukuru. Sasa wewe ambaye mtoto wako amefeli, Kwamba mtoto wako amepata division 4, amepata division 0, nataka umshukuru Mungu kama vile mtoto wako amepata division 1. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anavyotazama, Biblia inasema Mungu sio mwanadamu. Mungu anavyoangalia sio sawa na wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaona division 1 ndio kufaulu, lakini Mungu kuna namna anaona, na kila mtoto ana njia yake ambayo anaipitia. Kila mtoto, wengine ni watumishi wa Mungu hapo, wengine Mungu anawapitisha huko anakowapitisha ili wapate ushuhuda mzuri kesho. Wengine, watu wengi mliosoma mnafahamu, sio kila mtu aliyepata 1 shuleni, sio kila mtu aliyepata division 1 huko shuleni au wapi ndio mtu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo manangu ni kwamba hiyo safari ya elimu ya huyo mtoto haijaishia hapo. Wengine watarisiti, ningeshauri wengine warudie mitihani, wale ambao wamefeli, wengine warudie mitihani, lakini wale ambao wamepata credit za kuwasaidia kuendelea form 5 na form 6 waweze kuendelea. Kwa hiyo tuwatie moyo watoto, tuwatie moyo watoto, tusigombane na watoto kwa sababu yamkini kuna mapenzi ya Mungu hapo, na tunapoenda kumshukuru Mungu, Mungu atakupa way forward. Mungu atakwambia nini ambacho tunatakiwa kufanya, lakini isiwe watu ambao tunaona maisha ya watoto wetu yameisha kwa sababu amepata 4, kwa sababu amepata 0. Hebu tumuone Mungu kwa jicho lingine kwamba ana njia na ana namna ya kuwasaidia watoto wetu, ikiwa ni kurisiti, ikiwa ni kuendelea mbele, wengine wakienda chuo, tuamini kwamba kuna njia ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya watoto wetu na watafanikiwa. Kwa hiyo na kama mtoto wako amefaulu, pata muda wa kumshukuru Mungu pia. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo Mungu ameona ampitishe, na hicho ndicho ambacho Mungu ameona ya kwamba unastahili ama mtoto wako anastahili. Asiwepo mtu wa kugombana na Mungu kwamba kwa nini matokeo yangu yamekuwa hivi. Nimepata simu zingine za watu kwamba mtumishi, tumelia sana, mtumishi, tumekuwa hivi, lakini hatujui ya kwamba mapenzi ya Mungu ni nini. Hatuelewi kwamba mapenzi ya Mungu ni nini. Wakati mwingine Mungu anafanya mambo kwa mafumbo. Saa nyingine Mungu anakujaribu kupitia huyo mwanao. Mungu anakujaribu. Wakina Ayubu kwenye Biblia, Mungu aliwachukua watoto wao, lakini bado imani yao ilibaki kwa Mungu. Kwa hiyo hata kama matokeo ya mwanao hayajawa ulivyokuwa unataka, imani yako isiondoke kwa Mungu. Usije ukagombana na Mungu. Endelea kumshukuru Mungu, na ndio nakupa siri hii sasa. Mshukuru Mungu na toa sadaka. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya haya matokeo, toa sadaka. Mwambie Mungu wewe utabaki kuitwa Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu najua unachokiona mimi sikioni, unachokijua mimi sikijui, na hivyo ninaamini ya kwamba mwisho wa mwanangu utakuwa ni mwisho mwema. Mwisho wa mwanangu utakuwa ni mwisho wa baraka na mwisho wa neema. Usione kwamba mwisho wa mtoto wako umefika kwa sababu ya hayo matokeo. Nataka uone kwamba Mungu anamuwazia mwanao mema na Mungu anaweza kufanya. Mungu ana njia nyingi sana za kutupitisha wakati mwingine kwenye majaribu na hasa kwenye yale mambo ambayo tunaona ni ya msingi. Kwa hiyo watoto wote ambao hawakupata marks ambazo zilitosha, tafadhali sana watieni watoto moyo, waombeeni na wasaidieni, na ili waendelee kutiwa moyo katika safari nyingine ya walionayo ya kielimu. Naomba tuende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, na tuende tukaombe kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, Mungu wetu unastahili kutukuzwa, Mungu wetu unastahili heshima, Mungu wetu ambaye umeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa, e Bwana. Jana umetupa siku ya baraka na ya neema, tunaamini ni siku njema sana. Asante kwa uaminifu wako. Na Mungu, ninasimama kama kuhani mbele ya madhabahu yako nikiomba toba kwa ajili yangu, lakini nikiomba toba kwa ajili ya wasikilizaji, kwa ajili ya watoto wako wote ambao wanafuatilia maombi haya. Tunaomba toba na rehema, tunaomba msamaha wako kwa ajili ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Turehemu na kututakasa na kutuisha, e Bwana, na maombi yetu haya tunayokuomba, e Bwana, wakati huu yakapate kibali mbele za madhabahu yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wetu, e Mungu uliye hai, watoto wetu ambao waliomaliza mitihani ya kidato cha 4 mwaka jana, na Mungu sasa umesaidia matokeo yao yametoka. Wengine walimaliza mitihani ya kidato cha ya darasa la 7, na Mungu umewezesha, wamepangwa shule mbalimbali. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa pamoja kwa namna ambavyo umeonekana kwenye elimu za watoto wetu. Lakini asante kwa ajili ya wale ambao pia wako mashuleni, hawako kidato cha 4 wala wako darasa la form 1, lakini wengine wako tu, wengine ndio wanaanza shule, wengine wako vyuo vikuu. Bwana Yesu, ninakubariki na kukuinua. Asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani. Asante kwa damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako inayotakasa, Damu yako inayohuisha, damu yako Jehova inayonena mema. Nakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya kila mtoto ambaye umemsaidia kuvuka katika mitihani ile ya kidato cha nne. Nakushukuru kwa ajili ya watoto wote ambao walifanya mitihani ile ya kidato cha nne, watoto wote ambao tuliomba kwa ajili yao, watoto wote ambao tuliomba. Baba, tunakurudishia sifa na heshima na utukufu mikononi mwako. Asante kwa sababu Mungu wetu uliye hai, tumeyapokea matokeo ambayo Bwana yametoka, nasi tukiamini kabisa ya kwamba umewasaidia na kuwavusha watoto wetu. Asante kwa jinsi ambavyo tumepokea shuhuda nyingi sana za matendo makuu ambayo Mungu umeyafanya kwa watoto wetu. Wengi wamefaulu, wengi umewasaidia, wengi umewapigania, wengi wakiwa wanashuhudia ya kwamba hakika wewe ni Mungu ambaye umewapigania, hakuna Mungu mwingine aliyekuwa pamoja nao. Nasi Mungu tukitambua ya kwamba sio kwa nguvu zao wala kwa akili zao, ni kwa neema, ni kwa kibali, ni kwa uwezo wako Mungu. Tunakushukuru kwa wote waliopata division 1, wote waliopata division 2, wote waliopata division 3, wote waliopata division 4, wote waliopata 0. Mungu, ninasimama kama mtumishi wako nikikushukuru sana kwa namna ambavyo umeonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa namna ambavyo umeonekana wakati wote walipokuwa wakifanya mitihani, lakini Mungu umeonekana katika kipindi cha usahishaji na hata matokeo yalipotoka. Jehova Mungu, bado tumeuona mkono wako. Asante Jehova, tunakuomba uzipokee shukrani zetu Mungu wetu uliye hai. Pokea shukrani zetu za maneno, pokea shukrani zetu za sadaka, watoto wako wanapokutolea sadaka, wale ambao wanatoa sadaka za shukrani kwa ajili ya elimu za watoto wao, kwa ajili ya masomo haya, wakikushukuru Mungu kwamba uliwasaidia na kuwapigania na kuwavusha watoto wetu. Ni ishara tu Mungu ya kuonyesha ya kwamba tunatambua ya kwamba ni wewe uliowapigania, tunatambua ya kwamba ni wewe uliyesaidia watoto wetu, tunatambua ya kwamba sio kwa nguvu zao, tunatambua ya kwamba sio kwa akili zao, tunatambua ya kwamba si wingi na ubora wa shule waliosoma uliofanya wakafaulu. Maana wako wengine wamefeli shule nzima, wako wengine walikuwa shule nzuri lakini baada wamefeli. Tunatambua Bwana ya kwamba ni neema, ya kwamba ni nguvu zako, ya kwamba ni kibali chako, ya kwamba ni mkono wako wenye nguvu. Tunatambua ya kwamba ni damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ambao uliwapigania na kuwalinda na kuwatunza, ukawaepusha na magonjwa na udhaifu mwingi na hofu na mashaka zikawa mbali pamoja nao. Nasi tunatambua Jehova, sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako Jehova. Tunaomba Bwana uzikubali na uyakubali maombi yetu tunayokuomba. E Bwana, ukubali shukrani zetu Jehova, maana umesema e Mungu uliye hai tukushukuru kwa kila jambo, nasi tunakushukuru kwa ajili ya matokeo mazuri ya watoto wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya Division 1 Jehova, ambazo hatuwezi kuzihesabu maana zimekuwa ni nyingi sana. Asante kwa ajili ya Division 2 e Bwana, asante kwa ajili ya Division 3 Jehova, asante kwa ajili ya Division 4 Jehova. Tunashukuru Mungu wetu uliye hai, tunakubariki na kukuinua Mfalme. Utukufu na heshima ni zako peke yako Mungu uliye hai. E Bwana, pokea sifa, pokea heshima na utukufu mikononi mwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya elimu za watoto wetu e Bwana, tunaendelea kuwafunika mikononi mwako, tunafunika akili zao, tunafunika fahamu zao, tunawafunika madhabahuni pako Mungu uliye hai. Neema yako iwe juu yao Jehova, kibali chako kiwe juu yao Jehova, nguvu zako ziwafunike Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani, kwa damu inayotakasa, kwa damu inayohuisha. Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, damu yako inenayo mema, inene mema Jehova, inene mema Mungu wetu uliye hai, inene mema Jehova, inene mema Mfalme, inene mema Mtakatifu, inene mema kwa ajili ya watoto wetu. Damu yako Jehova, damu yako Yesu inene mema. Endelea kufunika akili zao, fahamu zao, mawazo yao na maamuzi yao Mungu uliye hai. Tunakurudishia sifa Bwana, heshima na utukufu ni zako Bwana. Asante Yesu, asante Mungu uliye hai. Tunaomba uyatakabali maombi ya kila mzazi ambaye anaomba kukushukuru kwa ajili ya matokeo ya mwanaye. Tunaomba utakabali sadaka ya kila mzazi ambaye anaitoa kukushukuru kwa ajili ya mwanaye kufaulu Jehova. Tunaomba utakabali maombi yetu na sadaka zetu e Bwana, uzikubali na kuzitakabali Jehova. Wengine watoto wao hata wakufanya mitihani, lakini wanakushukuru Bwana kwa maombi haya, wanakushukuru kwa sadaka zao Jehova. Tunaomba sadaka hizo Mungu ziwe ni mbegu, mbegu ambayo itaota kwenye elimu ya watoto wetu, ili Bwana kwa sadaka ukawakumbuke, kama ambavyo ulimwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika na zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Nasi Bwana tunakuomba kwa maombi na kwa sala na kwa sadaka ambazo watoto wako tunakutolea siku ya leo Jehova, kwa ajili ya watoto wetu Mfalme, ziwe ni ukumbusho madhabahuni pako.
Watoto wanapokwenda e Bwana kidato cha tano, sadaka hizi na maombi haya yakawe ni ukumbusho mbele zako. Watoto wetu watakapokwenda kidato cha sita, sala zetu na maombi yetu Mungu maombi yetu e Bwana pamoja na sadaka zetu Jehova zikawe ni ukumbusho mbele zako Mungu. Watakapofanya ile mitihani ya kidato cha sita kwa ajili ya kwenda chuo kikuu, maombi yetu e Bwana na swala zetu e Bwana na sadaka zetu ziwe ni ukumbusho mbele zako Mungu uliye hai. Ukakumbuka ya kwamba Jehova walipomaliza kidato cha nne tulikushukuru wewe Mungu uliye hai, tulitoa sadaka na kuomba Jehova. Ukakumbuke watoto wetu ambao wako form 1 leo hii Jehova, ukawakumbuke na kuwatendea mema ya kwamba wanapofika kidato cha nne na wao ukawapigania na kuwasaidia. Ukakumbuke ya kwamba tulikushukuru, ukakumbuke Mungu wetu uliye hai, hatutakuwa miongoni mwa wale kenda ambao hawakurudi Mungu wetu uliye hai, hatutakuwa miongoni mwa wale kenda ambao waliona ule muujiza ni haki yao, hawakujua wako wakoma wengi ambao hawajapona e Bwana, lakini wao walipata ile neema ya kupona, walipata ile neema ya kufunguliwa, lakini hawakuona sababu ya kurudi magotini pa Bwana, hawakuona sababu ya kurudi kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumpa utukufu. Nasi Bwana tunarudi mikononi mwako, nami ninaomba toba kwa ajili ya mzazi yoyote ambaye hajaona umuhimu wa kushukuru, hajaona nafasi ya kushukuru. Baba, uturehemu na kututakasa. Ninasimama kama kuhani kwenye madhabahu yako nikiomba upokee maombi yetu ya shukrani kwa ajili ya kila mzazi e Bwana, kama ambavyo tulikuomba wakati ule, kama ambavyo tulikuomba katika majira yale. Baba, ninakuomba Mungu uliye hai, pokea shukrani Mungu wetu uliye hai kwa ajili ya watoto wa Dar es Salaam ambao walikuwa wanasoma shule za Dar es Salaam wakafaulu. Pokea utukufu Mungu uliye hai kwa ajili ya wale watoto ambao walifanya mitihani wakiwa ule mkoa wa Mtwara, wakiwa ule mkoa wa Lindi. Bwana, pokea sifa na heshima na shukrani Mungu kwa ajili ya wale watoto ambao walifanya mitihani wakiwa Tanga. Pokea sifa na heshima e Bwana kwa ajili ya wale watoto ambao walifanya mtihani wakiwa kule Pwani. Pokea sifa na heshima Mungu uliye hai kwa ajili ya wale watoto waliokuwa kule Morogoro. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai kwa ajili ya watoto ambao walikuwa kule Iringa. Pokea sifa Bwana, heshima na utukufu kwa ajili ya watoto waliofanya mitihani wakiwa kule Njombe, wakiwa kule Njombe na Mafinga. Pokea sifa Bwana na heshima na utukufu kwa ajili ya kule Songea na Ruvuma, watoto waliokuwa kule Songea, watoto ambao walikuwa Songea, watoto ambao walikuwa kule Mbeya. Bwana, ninakuomba upokee sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, sifa na heshima ni zako Jehova. Pokea sifa kwa ajili ya watoto waliokuwa kule Mbeya. Pokea sifa mfalme amani. Pokea sifa Bwana kwa ajili ya Sumbawanga. Mungu, watoto waliokuwa Sumbawanga Jehova, ambao umewavusha na kuwasaidia. Watoto waliokuwa kule Katavi, neema yako iwe juu yao Jehova. Watoto waliokuwa kule Tabora, sifa na heshima ni zako Jehova. Watoto ambao wako kule Kigoma, ninatamka baraka na neema. Wale waliofanya mitihani wakiwa Kigoma, katika jina la Yesu Kristo. Waliofanya mitihani Bwana wakiwa kule Bukoba, wakiwa kule Karagwe Jehova, neema yako izidi kuwalinda, neema yako izidi kuwatunza. Pokea sifa na heshima Mfalme, pokea sifa na heshima Mtakatifu, kwa ajili ya watoto ambao walikuwa Shinyanga, wengine walikuwa kule Mwanza, wengine walikuwa kule Mwanza. Bwana, ninaomba upokee sifa na heshima kwa ajili ya watoto wote ambao wako kule Musoma. Mungu uliye hai, walifanya mitihani wakiwa Musoma, neema yako iwe juu yao, neema yako iwalinde, neema yako iwatunze, neema yako iwahifadhi, neema yako isiwapungukie. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Mungu uliye hai kwa ajili ya watoto ambao walikuwa kule Manyara, walikuwa kule Serengeti. Baba, ninaomba watoto wote waliokuwa kule Singida Bwana, neema yako iwalinde na kuwatunza. Pokea sifa Mungu wetu uliye hai kwa ajili ya watoto waliokuwa Manyara na Arusha. Baba, waliofaulu wakiwa kule Manyara na Arusha, waliomaliza mitihani ya kidato cha nne, waliomaliza la saba Bwana, wengine Bwana, wengine wakiwa mashuleni, Mungu uliye hai, pokea sifa na heshima kwa ajili yao. Wale watoto walioko kule Kondoa, wengine wako kule Dodoma Bwana, ninatangaza baraka na neema. Pokea sifa na heshima Mungu uliye hai kwa watoto wetu ambao wako mkoa wa Pwani. E Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yao. Watoto wetu walioko kule Kilimanjaro, waliofanya mtihani wakiwa Kilimanjaro, neema yako iwalinde na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya Zanzibar na Pemba. Tunakushukuru Jehova Shama kwa ajili ya matokeo yote ambayo wewe umewasaidia watoto wetu, umewapigania watoto wetu, nasi tunakabidhi mikononi mwako ratiba iliyoko mbele yao ya kwenda shule Bwana. Tunakabidhi ratiba ya upatikanaji wa shule nzuri kwa ajili ya watoto wetu Bwana. Tunakabidhi zile shule ambazo watoto wetu watakwenda kusoma. Mungu, ninaomba milango ikafunguke kwa ajili ya shule ambazo watoto wetu wanakwenda kusoma.
Oh, wasaidie watoto wetu e Bwana kupata shule nzuri, wasaidie watoto wetu e Bwana kupata shule zilizo nzuri. Mungu, tunawaunganishwa, tunauliza kwenye madhabahu yako, maana ulipowapa watoto wetu nafasi ya kumaliza mtihani wa kidato cha nne, kuna shule uliandaa kwa ajili yao, wengine umewaandalia kwenda vyuoni e Bwana. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, asiwepo mtoto ambaye ataenda mahali ambapo sio wewe uliokuwa umekusudia, asiwepo mtoto ambaye ataenda mahali ambapo sio sahihi. Kila mtoto akaende mahali, aende mahali ambapo ni sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaunganisha kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, na kila shule iliyo sahihi tunawakonekti watoto pamoja na wazazi, na kila shule iliyo bora, kila shule iliyo sahihi. Baba, tunaomba neema, usiache wazazi wakakosea kwenye maamuzi ya shule gani ambayo watoto wanapaswa kwenda. Ninaomba uingilie kati Bwana, uwasaidie wazazi wote, wapiganie Bwana kwa kuwapa shule iliyo bora, kwa kuwapa shule iliyo sahihi, kwa kuwasaidia Bwana kujua chuo kilicho bora, chuo kilicho bora, chuo ambacho umekusudia watoto wetu wakasome hapo. Baba, katika jina la Yesu ninafunika kwa damu ya Yesu kila shule ambazo watoto wataenda kufanya interview. Ingilia kati Bwana, ukawape wazazi amani, ukawape watoto amani kwa habari ya shule ambazo ndio wewe umezikusudia, kwa habari ya shule ambazo wewe Bwana umezikusudia. Nami nazitakasa kwa damu ya Yesu. Kila shule ninaitakasa, kila shule ninaitakasa, ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Kila chuo ambacho kitatumiwa na watoto waliomaliza kidato cha nne ninakitakasa kwa damu ya Yesu. Wengine wako mashuleni tayari, wengine wako vyuoni tayari. Baba, ninawafunika wanafunzi wote walioko shule Bwana, wengine wako chekechea, wengine wako e Bwana primary, darasa la kwanza mpaka darasa la saba, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Wanaosoma mwaka huu wa 2025, kila mwanafunzi aliyoko shule, akiwa yuko primary school, akiwa yuko sekondari form 1 mpaka form 4, akiwa yuko form 5 na 6, ninawafunika watoto wote, ninawafunika watoto wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Neema yako ionekane kwao, neema yako iwapiganie, neema yako iwalinde, neema yako iwatunze, neema yako Jehova na iwe juu yao, neema yako Mungu mwenye nguvu na iwapiganie wale walioko kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, miaka 4 wakiwa shuleni. Baba ukawapiganie, Baba ukawaonekanie, Baba ukawalinde, Baba ukawatunze. Wengine wako kidato cha tano na kidato cha sita Bwana 2025, wasaidie na kuwapigania, waonekanie Mungu ulio hai. Wengine wako vyuo vikuu, wengine wako Tanzania hapa, wengine wanasoma nje ya Tanzania. Baba wapiganie, walinde, watunze na kuwahifadhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wao tunawakabidhi mikononi mwako watoto wetu e Bwana, watoto wetu wote walioko shuleni, kila pando la uharibifu ambalo adui amekusudia kulipanda kwa watoto wetu walioko mashuleni Bwana, hilo pando tunaling'oa. Kila pando la uharibifu, kila pando la mateso tunaling'oa kwa damu ya Yesu, tunaling'oa kwa jina la Yesu. Ingilia kati Bwana na nguvu zako na uwezo wako, ingilia kati Jehova na kibali chako Mfalme, ingilia kati Jehova na neema yako Mungu ulio hai, ingilia kati Mfalme amani na damu yako ya thamani, ingilia kati Mfalme, ingilia kati Baba, ingilia kati Mfalme, ingilia kati Jehova, ingilia kati, wapiganie watoto wetu, wapiganie, waonekanie, wasaidie Bwana, wapiganie Jehova, waonekanie Jehova, washindie Jehova, wasaidie Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Waliomaliza kidato cha nne wasaidie Bwana, wasaidie maandalizi ya kwenda vyuoni, wa kwenda shuleni Bwana. Wengine hawana ada Bwana, wazazi wengine hawana ada, hawajui wanapata wapi ada. Milango ya fedha ifunguke, wainulie watu wa kuwasaidia, wainulie watu wa kuwasomesha, wainulie watu wa kuwasomesha, wainulie watu wa kuwasomesha, wainulie watu wa kuwasomesha, wainulie watu wa kuwasomesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wainulie Bwana, wainulie Jehova, wainulie Mungu uliye hai, wainulie watu ambao watawasaidia, wainulie watu ambao watasimama pamoja nao. Fungua milango ya biashara kwa wazazi wanaofanya biashara, wapate ada kwa ajili ya watoto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, neema yako Bwana, neema yako Jehova, neema yako Mungu uliye hai, neema yako Jehova Shama, neema yako iwapiganie, neema yako ionekane kwao katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika msalabani, kwa damu yako Mfalme amani, katika jina la Yesu tunaachilia damu yako, damu yako yenye nguvu kwa ajili ya future za watoto wetu. Tunaachilia damu yako Jehova kwa ajili ya elimu za watoto wetu. Tunaachilia damu Yako Mfalme, kwa ajili ya elimu zao Bwana, uwalinde na kuwapigania, uwatunze na kuwahifadhi, uwaonekanie Bwana, uwaonekanie Mungu uliye hai. Tunafunika watoto wetu, tunafunika future zao wanapokuwa mashuleni. Baba, tunaomba watoto wetu wanapoenda mashuleni, hakuna hata mmoja ambaye atarudi akiwa na matabia ya ajabu katika jina la Yesu. Hawatarudi na tabia za ushoga, hawatarudi na tabia za usagaji, hawatarudi na tabia za ulevi, hawatarudi na tabia za ulevi, hawatarudi na tabia za kuvuta bange, hawatarudi na tabia zilizo mbaya. Baba, watoto wetu wanapokwenda mashuleni, wengine wanapokwenda vyuoni, Bwana, tunaomba jicho lako likawatazame wakati wote na nyakati zote na majira yote ambayo watoto wetu watakuwa shuleni, tunawakabidhi mikononi mwako. Oh Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na neema, Mungu unastahili kuinuliwa, Mungu unastahili kuabudiwa, ukawapigania watoto wetu, ukawasaidia watoto wetu, ukawaonekania watoto wetu, ukawashindie watoto wetu. E Bwana, onekana kwa Mungu uliye hai, onekana kwa Jehova Shama, onekana kwa mfalme amani, onekana Jehova Shama, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana Mungu mwenye uwezo, onekana Jehova Shama, onekana mfalme amani, onekana Baba wa milele, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana mfalme amani, onekana Jehova Shama, onekana ukiwapigania watoto wetu katika safari yao ya kielimu, onekana ukiwasaidia watoto wetu kwenye safari zao za elimu, uso wako uende pamoja nao katika safari zao za elimu. Wana safari ndefu Bwana, wengine ndo wako primary school, wana safari ndefu bado hawajafika sekondari, wengine wako sekondari, wana safari ndefu Bwana ya kwenda chuo kikuu, wengine wakwenda advanced level Bwana, wengine wako form 5 na 6, wana safari ndefu Bwana ya kwenda vyuo vikuu. Wasaidie na kuwapigania, waonekanie Bwana, milango yao ifunguke, milango ya baraka, milango ya neema, kila maroho mabaya ya kukataa shule, kila roho mbaya ya kufeli, kila roho mbaya ya kukata tamaa, maana wengine wamekata tamaa, wamekatishwa tamaa na matokeo. Ingilia kati Bwana, wasaidie, ukainue imani zao, ukanyanyue imani zao tena, ili pasiwepo mtu wa kukata tamaa, ili asiwepo mtu wa kurudi nyuma, ili asiwepo mtu ambaye atakata tamaa, mtu atakayerudi nyuma. Ingilia kati Bwana kwa wanafunzi wote ambao wao wamekata tamaa au wazazi wamekata tamaa, maana wako wazazi waliochoka, waliokata tamaa, waliona kwamba wamehangaika, waliona kwamba wamepambana, lakini bado watoto wamefeli, lakini bado watoto wamekoma. Wasaidie kuwatia moyo, watie nguvu upya Bwana, ili waweze kuinuka tena, maana huo sio mwisho wa elimu ya watoto e Bwana. Tunaomba wasaidie Bwana, asiwepo mtoto ambaye ndoto zake zitakufa. Mungu uliye hai, wako ambao kombe hazijabalance, wanaona ndoto zao zimekufa. Baba, sema nao wajue ya kwamba yamkini wewe una sababu za kusababisha hizo kombe zisiweze kubalance, maana kuna kombe ambazo wao walikuwa wanaona ni sahihi kwao, lakini wewe huoni kama ni sahihi. Mungu, ninakuomba uwasaidie. Mungu, ninakuomba uwapiganie. Haujawa Mungu kwetu kwa sababu kuna division 1 tu, hata 2 na 3 na 4, e Bwana, na hata 0. Wewe bado ni Mungu wetu uliyesema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ulikuwa unajua kuna mambo ambayo tutakuwa na ukakasi katika kukushukuru. Ulijua ya kwamba kuna mambo hatutaweza, lakini maadamu tulikuomba, nasi tunakushukuru, nasi tunashukuru, maana umefanya ulichofanya, na wewe ni Mungu ambaye unafanya yanayokupendeza wewe. Nasi tunakushukuru Bwana, maana tunajua kwa namna yoyote ile ambayo majibu yamekaa, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unawawazia watoto wetu mema. Tunajua ya kwamba hawa watoto Bwana hatutaweza kuwaweka mikononi mwetu, wakiwa mikononi mwako Bwana Mungu wetu uliye hai, ndio wako salama, pamoja na kufeli wengine, lakini bado tunawakabidhi kwako, maana tunaamini na kujua ya kwamba kwako ndiko kuliko salama. Mikononi mwako ni salama, mikononi mwako ni salama, mikononi mwako ni salama. Kwenye maisha haya Mungu uliye hai, tumeona watu waliopata wane, waliokuwa wamepata wane, lakini wakawa na mwisho mbaya. Tumeona watu waliofeli, lakini Bwana wakawa na mwisho mwema. Mungu wetu uliye hai, mwisho mwema wa watoto wetu hautegemei division 1, hautegemei division 0, hautegemei division 3, hautegemei division 4, hautegemei tu e Bwana. Mwisho mwema wa watoto wetu unakutegemea wewe Mungu kwa namna ambavyo umekusudia kuwaongoza na kuwapitisha katika kila njia ambayo Mungu umeikusudia. Hatuna shida na njia uliowapitisha watoto wetu, hatuna shida e Bwana, japo tunaweza kupata shida kama wanadamu.
Kwa ajili ya wale watoto ambao hawakufaulu kwa viwango vikubwa, lakini Mungu uliye hai, mioyo yetu inakushukuru, mioyo yetu imejawa na shukrani, maana tunajua ya kwamba hata sasa wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, na tunajua unawawazia mema, unawazia mema watoto wetu. Wasaidie Bwana, wapiganie Bwana, waonekanie Bwana, washindie Bwana, wasaidie watoto wetu, waonekanie watoto wetu. Ninawaombea na wazazi wote, uwasaidie na kuwapigania kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wako watoto ambao wana changamoto za kiafya, wasaidie kuendelea mbele, wasaidie kuendelea mbele kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika msalabani. Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ruhusu damu yako ya thamani, ruhusu damu yako yenye nguvu, ruhusu damu yako iliyomwagika msalabani inenayo mema Bwana kwa ajili ya watoto wetu, ikanene mema Bwana. Damu yako iendelee kunena mema, damu yako iliyomwagika msalabani iendelee kunena mema Bwana kwa ajili ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo. Sifa ni zako na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea utukufu Bwana. Mamlaka ni yako Jehova na nguvu zote ni zako, katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wetu uliye hai, pokea maombi yetu, mioyo yetu imejawa na shukrani. Pokea shukrani zetu Bwana, pokea shukrani zetu. Tunaomba ukaonekane Bwana, ukiendelea kuwapigania watoto wetu na kuwasaidia na kuwatunza katika safari iliyoko mbele yao, katika majira mapya na msimu mpya wa elimu. E Bwana, wanapokwenda kidato cha tano, wengine wakienda cha sita, wengine wakienda vyuo vikuu, Baba ninatangaza, wengine wakienda kwenye vyuo vya kawaida, ninaomba ulinzi wako kwa wanafunzi wote walioko vyuo vikuu, walioko sekondari, walioko shule za msingi. Tunaomba ulinzi wako uwe juu yao 2025, ukawafanye watoto wetu kuwa vichwa na wala hawatakuwa mikia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu asante kwa uaminifu wako. Mungu asante kwa kibali chako. Mungu asante kwa neema yako. Naomba toba na rehema kwa ajili ya mzazi yoyote, kwa ajili ya mtoto yoyote ambaye amekukufuru kwa sababu ya matokeo. Baba, ukaturehemu na kutusamehe, ni kwa sababu ya ubinadamu tulio nao. Baba, ninakuomba uwarehemu na kuwatakasa watoto wako, na ukubali na kuyatakabali maombi haya ya shukrani tunayokutolea, lakini nakuomba uzipokee na kuzitakabali kila sadaka ambazo watoto wako wanakutolea sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Naomba niseme kitu ambacho ninasikia wakati tunaomba hapa. Tafadhali sana, naomba sadaka, kila mtu, asiwepo mtu ambaye hatatoa sadaka yake ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya mwanao, bila kujali ya kwamba hayo matokeo yakoje. Na mimi nitakupa namba ya simu ambayo utatuma sadaka yako. Lakini pia sadaka hii tutaielekeza sehemu ya sadaka, asilimia ya sadaka ambayo nitapokea kwa ajili ya maombi ya shukrani nitaelekeza kwa watoto ambao wanasoma wakiwa na uhitaji, wenye mahitaji maalum. Tutaelekeza sadaka hiyo kwao, sehemu ya sadaka hii. Na hivyo niseme kile ambacho nimesikia moyoni mwangu ya kwamba ikiwa wewe ni mzazi na unasikia ndani yako kutoa sadaka kwa ajili ya watoto ambao wanasoma kwenye mazingira magumu, wako wengine hawana madaftari, wako wengine hawana vifaa vya shule, wameenda tu shuleni hawana hata vifaa. Na sisi tunawasiliana nao watumishi, tunajua ya kwamba wako watoto ambao wengine shule zimefunguliwa hawana hata ada, hawana, mazingira ni magumu, wengine tunajua bado wako majumbani. Na mimi ninakusihi sana, nimesikia hivyo ni moyoni mwangu, ikiwa ndani yako nasikia kutoa sadaka kwa ajili ya kuwawezesha watoto ambao yamkini ni yatima, wengine ni sio yatima, wanasoma kwenye mazingira magumu, tafadhali wasiliana nami, nitakuunganisha na watoto ambao unaweza ukawasaidia, ambao wanasoma au wako kwenye mazingira magumu, yamkini wengine ni yatima, wengine wako kwenye mazingira magumu. Nitakuunganisha nao ili uweze kuwasaidia. Lakini kama unaweza kusomesha mtoto mmoja au wawili, wasiliana pamoja nami. Lakini pia waweza kuwa ni unachangia tu chochote, tafadhali wasiliana pamoja nami. Lakini nikuombe sasa, wewe ambaye ni mzazi, na tafadhali usiache kutoa sadaka yako sasa leo hii mpaka jioni, kila mmoja aitumie kwa ajili ya kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ya watoto wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo. Na kumbuka, hata kama mtoto wako hajafanya mtihani wa form 4, wewe mshukuru Mungu. Toa sadaka ya kumwambia Mungu, kwa sadaka hii mtoto wangu 2025 akafanikiwe na kufaulu. Namba hiyo ni 0752 966389, 0752 966389 na 0718 0718511417. Mungu akubariki.
Namba hiyo jina litatokea Jackson Mndeme. Tuma sadaka yako, chochote ambacho Mungu atakusemesha na Mungu atakuongoza. Tusiwe kama wale 9 ambao Mungu aliwatendea lakini hawakuweza kurudi. Kumbuka bado tutamhitaji Mungu, tutamhitaji Mungu sana na tunamhitaji Mungu sana. Bado kuna mitihani iko mbele yetu, bado watoto wetu wanatakiwa kusoma. Tukishindwa, kama Mungu atatusaidia hapa na Mungu ametujibu hapa na Mungu ametutendea hapa, lakini tukashindwa kumshukuru Mungu, tukirudi mbele zake, watoto wetu wakiwa form 6, wakiwa form 5, tutarudije mbele za Bwana? Itakuwa ni aibu sana, kwa sababu tutasema Mungu ulitusaidia hapa, Mungu ulitusaidia pale, lakini hatukuweza kukushukuru. Na Mungu atashangaa kwamba hawa niliwatendea mema lakini hawakurudi, lakini leo wana shida wanakuja tena. Kwa hiyo tunapotoa sadaka hizi ni mbegu kwa ajili ya elimu ya watoto wetu, na hakika Mungu ataendelea kuwapigania na kuwaonekania watoto wetu. Na hata kama uko sehemu yoyote ile, wewe shiriki baraka hizi na Mungu atakubariki na kukuinua. Na tafadhali sana, naomba maombi haya uyatume kwa watu mbalimbali, uyatume kwa watu wengine, na wakaribishe watu kwenye group letu la Ukombozi wa Familia. Kama uko kwenye YouTube, fuatilia kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, subscribe, share na like, na watumie na watu mbalimbali. Share na watu mbalimbali kadiri unavyoweza, na Mungu akubariki na kukuinua. Nikutakie baraka na kibali cha Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Nakutakia siku njema ya baraka na amani, na watoto wetu wakawe vichwa na wala hawatakuwa mikia. Kwa jina la Yesu, amen.